Nafikiri ni wiki mtondogoo sasa hivi unajua. Tumekuwa tukijaribu kujadili pia kuhusiana na masuala mazima ya bandari. Na kama utakumbuka vizuri ni kwamba taarifa zilivuja awali, lakini baadaye pia tukapata ufafanuzi kutokea Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA, wakatolea ufafanuzi kuhusiana na sakata lile wakisema kwamba zile taarifa zilizovuja hazikuwa sahihi. Ni kwamba serikali ya Tanzania ilikuwa ingii moja kwa moja mkataba na DP World pamoja na serikali ya Dubai, mkataba ambao hauna ukomo, umeona bana. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Hebu tuanzie hapa. Ni kwamba ishu ya mkataba kati ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Falme za Kiarabu kupitia falme moja ya Kiarabu ambayo ni Dubai kupitia kampuni ya DP World umechukua sura mpya tena, na hii ni kutokana na watu mbalimbali pia kutoa maoni yao, wengine wakiwa wanasema ya kwamba serikali inabidi ibadilishe baadhi ya vifungu katika mkataba huu ili kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana katika bandari yetu, lakini pia rasilimali za Watanzania zinalindwa pia, na hii ni kwa faida ya kizazi cha sasa hivi na kizazi kinachokuja. Na tunakumbuka vizuri wengi walizungumza, vyama mbalimbali ACT, Chadema, chama cha CCM nao pia walizungumza wakatoa maoni yao ya kwamba serikali isikilizwe, lakini viongozi wa dini wakaja wakazungumza pia wakisema kwamba ufafanuzi zaidi na zaidi unahitajika. Mwisho wa siku ni kwamba wote tulikuwa tunasema ya kwamba inahitajika ufafanuzi utolewe na serikali kwa wananchi ili waweze kuelewa kuhusiana na huu mkataba wa bandari ya Dar es Salaam ambao ulikuwa unasema ya kwamba sio bandari ya Dar es Salaam tu, ni bandari ambazo zinahusisha maziwa makuu. Sasa picha linaanza leo hii ni kwamba serikali imefafanua kuhusiana na mkataba wa DP World wa serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Dubai kupitia kampuni ya DP World, na serikali wamewatoa hofu wa Tanzania kuhusiana na makubaliano yaliyoingiwa kati ya Tanzania na kampuni ya DP World kutokea Emirate ya Dubai, huku ikisema ya kwamba makubaliano hayo yanalenga kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wa bandari hiyo. Kwa hiyo serikali leo hii imezungumza na Watanzania kupitia Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Makame Mbarawa, ambaye moja kwa moja anasema ya kwamba Watanzania msiwe na hofu kwa sababu makubaliano ambayo serikali inakwenda kuingia na watu wa Dubai hawa kupitia DP World yana lenga kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa bandari yetu hiyo. Na nikijaribu kupitia kwenye namba kwa sababu takwimu zinaongea bana. Umeona bana, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anasema ya kwamba ukusanyaji wa mapato kupitia bandari yetu, anasema ya kwamba bandari ilikusanya bilioni 795.26 pekee ambayo ilikuwa ni kwa mwaka 2021/22. Anasema ya kwamba tulikusanya bilioni 795.26 pekee na kutumia bilioni 791.86. Yani hapa ukiangalia utaona kabisa kwamba kwa ukusanyaji wa mapato wa bandari zetu kwa mwaka 2021/22 kupitia takwimu hizi za Mheshimiwa Makame Mbarawa ni kwamba bandari yetu ilikusanya bilioni 795 pekee na kutumia bilioni 791. Faida ukiangalia hapo ni ndogo kweli kweli. Akiahidi kwamba bandari hiyo ikisimamiwa na hii kampuni sasa DP World, serikali kusanya mapato ya trilioni 26.7 itakapofika mwaka wa fedha 2032/33, na hii itakuwa ni asilimia 67 ya bajeti yote ya serikali ya Tanzania. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo kutakuwa na mafanikio zaidi na zaidi. Lakini amewatoa hofu pia wa Tanzania kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza ni bandari zetu zote, watu wa bandari ya Tanga hapa kaskazini, si tupo Arusha bana. Tulikuwa tunajiuliza pia bandari ya Bagamoyo vipi? Kikubwa ni kwamba ni baadhi ya maeneo. Unajua hata katika bandari ya Dar es Salaam anasema kwamba ni baadhi ya maeneo. Na hapa pia mimi nilikuwa sielewi kweli na nilikuwa natamani kupata ufafanuzi, lakini anasema kwamba ni baadhi ya maeneo ndo atakabidhiwa huyu DP World, baadhi ya gati. Hebu tumsikilize hapa Mheshimiwa Waziri, kwani ikoje hii kwanza?
Namba 8, 9, 10 na 11 pale Dar es Salaam. Hichi ni kitengo maalum cha makasha, hakimo. Nimesema pia gati ya mafuta KOJ namba 1 haipo, KOJ namba 2 haipo. Nimesema vile vile SBM ile sehemu ya kuchemshia mafuta hayamo kwenye makubaliano hayo. Nikaenda mbali nikasema tena bandari ya Tanga, Mtwara na Bagamoyo hazimo kwenye makubaliano hayo. Kama bahati mbaya ule mkataba ulikuwa kwenye mtandao, piteni na nyinyi msome. Ulienda kwenye mtandao, nendeni tu mkague mkaone hivyo vitu havipo.
Kwa vile sio bandari zote, na hata hizo awamu ya pili ndio sema kuna bandari za maziwa makuu, itategemea serikali kupitia TPA. Kama serikali haijaamua, hatutokwenda. Ni maamuzi ya serikali. Lazima sisi tunafanya analysis ya kina ya kuona faida na hasara za kumpa huyu mtu. Hatukurupuki tu ndugu zangu. Lakini Watanzania, mimi ni Mtanzania, ni sehemu ya Tanzania, wana haki ya kusema, hii ni nchi yao, na sisi tunachukua hayo maoni tuyafanyie kazi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kuna swala ambayo ameliuliza hata juzi kule niliulizwa wapi Dodoma, mbona kwenye mkataba huu Zanzibar haipo? Nimesema hapa kwamba sheria namba 17, si ndio, ya mwaka 2014, TPA inasimamia bandari zote za Tanzania bara tu, ni sheria. Lakini Zanzibar jambo kama hili wameshalifanya. Wamefanya jambo hili tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kwa ajili ya bandari yao ya Mpiga Duru. Mpiga Duru. Nendeni kwenye simu Google sasa hivi tafuteni bandari ya Mpiga Duru Zanzibar. Utamwona Dr. Mwinyi amekaa pale anawaangalia watu wanasign. Wenzetu walishatangulia zamani. Ilikuwa haki yao ya msingi na wamefanya. Kwa vile hili swala kuchanganya Zanzibar na huku sio sahihi, pengine sio sahihi, kwa sababu sheria sio ndio inatuongoza. Hatuwezi leo kuvunja sheria, na sheria namba 17 ya mwaka 2004 inatoa maelekezo very clearly kwamba TPA itasimamia miradi ya Tanzania bara bandari au shughuli za bandari. Huu ni mkataba mama. Kuna mikataba mingine, haya ni makubaliano mama tuseme. Kuna mikataba mingine ya upangishaji. Kwenye huo mkataba wa upangishaji huo tutasema DP World amepewa gati namba 7, pengine namba 5 mpaka namba 7. Kwanza ataambiwa kwenye upangishaji wa bandari duniani kote kuna utaratibu wake. Tumekupa eneo lile, eneo lile utalipa dola ngapi? Standard zinajulikana na zinapimwa kwa eneo. Kama unavyopangisha nyumba mjini, nyumba mjini inapangishwa kwa square mita, miji iliyoendelea, si kwa maneno tu. Kwa maana kupangisha dola 2000, hapana. Ukaenda kwa wenzetu nyumba inapangishwa kwa square mita. Sasa naye hata pale watakubaliana eneo lile, kwanza ile eneo dola kiasi ngapi? Tunaita land lease fee, upangishaji wa ardhi bandarini. Halafu kutakuwa na tozo royalty kwa ajili ya makontena. Kila kontena analoshusha analipa dola ngapi? Hili jambo tumefanya kwa TICS. Kwa vile sasa hivi kukwambia watapata kiasi gani siwezi, lakini ule mkataba ile ya kupangisha na kuendesha ikishakamilika tutakuwa na hizo data. Zitakuwepo tu. Kwenye mkataba mbovu wa TICS ulikuwa mbovu na hizo zipo. Tanzania sisi tumekopa kwa bandari ile ya Dar es Salaam. Tumekopa shilingi trilioni 1. Tukafanya maboresho, kwanza tukajenga gati namba 0, tukafanya maboresho kuanzia gati namba 1 mpaka namba 7. Gati namba 8, 9, 10 na 11 hatukufanya maboresho yoyote. Halafu tukafanya maboresho ya kufanya dredging, ya kuchimba ili meli ziweze kuingia. Unategemea baada ya kuingiza trilioni 1 upate ufanisi mkubwa, lakini ufanisi haukupatikana. Kwa nini haukupatikana ufanisi? Umetengeneza miundombinu mizuri, lakini kulikuwa hakuna mifumo mizuri ya tehama. Pesa zinakuingia, pesa zinatoka. Wanajuana pale vijana. Hilo la kwanza. Mifumo ilikuwa sio mizuri. La pili, unaweza kuwa na mifumo lakini huna ile miundombinu ya kuteremshia mizigo yenyewe. Kwa kuteremshia makontena unatakiwa kuna kitu kinaitwa ship to shore gantry. Yaani ukienda Dar es Salaam pale unaona mikongo mirefu imesimama. Ile ni kutoa mzigo kutoka melini kupeleka bandarini. Ile crane moja ile inauzwa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 45. Sasa ukitaka kuhudumia meli lazima uwe nazo 4. Maana yake nini? Unatakiwa angalau uwe na bilioni 200 kwa gati moja ile inahudumia meli moja. Hilo la pili. Unaweza kuweka mifumo ya tehama mizuri, ukaweka hiyo mizuri, lakini kama huna soko za kwenda kuwaita watu, watu hawatakuja. Lazima upate mtu ambaye ana uwezo wa kufanya aggressive campaign, marketing campaign duniani. Tumeelewana? Bila kama huna huyo, Then unajenga kila kitu, lakini huwezi kupata meli. Meli zitakwenda kwa mwenzako ambaye anafanya hiyo aggressive campaign, aggressive marketing campaign ya kupata mizigo. Hivyo vitu vitatu nitakupa hapa mfano. Nyinyi ni watu mnajua hesabu vizuri. Wakati tumefanya maboresho hayo, makusanyo ya mwaka 21 21 22 ya TPA, nikisema TPA, TPA wanahudumia bandari ya Dar es Salaam kuanzia gati namba 1, namba 0, 1, 2, 3, 4 mpaka 7, isipokuwa gati namba 8, 9, 10 na 11. Wanahudumia bandari hii, wanahudumia bandari ya Kigoma, wanahudumia bandari ya Tanga na Mtwara na bandari nyingine ndogo ndogo. TPA makusanyo yao ilikuwa bilioni 795.266. Bilioni 795.26. Hayo ni makusanyo yote, lakini matumizi yao kwa ajili ya mafuta, wafanyakazi, sijui kitu gani, umeme, walitumia bilioni 791.86. Mmesikia hizo figa? Mwenye hesabu mmepiga, mmezichukua? Zichukueni, mmefahamu ninalotaka kusema. Kilichobakia ni bilioni ngapi? Bilioni 3. Yaani pesa yote imeliwa, zimebaki bilioni 3. Sasa tulikuwa na mpangaji pale ambaye ni mbovu, tunasema hafai kwa kweli, na tumemwondoa Tix. Tix yeye alichangia kwenye pesa za bandari bilioni 349. Unaona faida ya kuwa na mwekezaji, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye anawekeza kuendesha, gharama zote anatoa yeye, wewe unapata chako kesh. Umefahamu nalotaka kuambia hapa au hamjafahamu wenzangu? Hizi ni namba lazima mzifahamu. TPA alitengeneza bilioni 795, lakini alitumia bilioni 795, lakini akatumia bilioni 791. Baki kama bilioni 3, bilioni 4 tu. Sasa it means kwamba ukimpa TPA hata miaka ngapi hawezi kubadilisha hiyo kitu. Bandari zote duniani hasa kwenye maeneo ya container zinaendeshwa na private sector, zinapangishwa na kuendeshwa na private sector. Jirani yetu Nairobi hapa, terminal namba 2 ya makontena walijenga kwa kutumia pesa za mkopo kutoka JICA Japan, na inaendeshwa na kampuni inaitwa MSCL, Mediterranean Shipping Company Limited ya Italy. Hii ni kampuni ya kifamilia. Wamechukua nafikiri dola za Kimarekani milioni 240 na kitu. Ukenda bandari ya Namibia, Namibia Container Terminal, walichukua mkopo karibuni dola 362 kutoka Benki ya Afrika. Inaendeshwa na kampuni ya MSL. Yaani ukenda Madagascar inaendeshwa na private sector. Kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa sababu anatafuta mtu mwenye efficiency kubwa, ufanisi mkubwa. Unaweza kujenga kitu chako kizuri, hoteli nzuri, lakini wafanyakazi wenyewe ndio wakiwa hawa hawa, huwezi kupata.